Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtizamaji wa Sheikh Katoto TV. Leo niliyeko hapa ni Sheikh Ali Muhammad Salim, naelezea katika habari ya wema. Leo nitaelezea habari ya kufanyia wema wazazi wawili, kwa sababu watoto tunajisahau sana, mpaka inafikia hadi tunapojisahau mzazi anakuwa anamuogopa mwanawe. Sasa kwa kweli hiyo sio busara. Tunatakiwa tujitahidi sana kuwafanyia wema wazazi wawili kama walivyotufanyia sisi. Wewe kijana wa mwanaume, yaani mwanamme ambaye umezaliwa, inafika hadi umfuata mama yako aliyekuzaa, anakukataza kitu, mwanangu, hichi kitu hichi sio kizuri, na kutokana hivi sio kizuri usikifanye. Kutokana na kiburi ulicho nacho na hujajiona umeshakuwa, unamwambia mama, mimi hichi kitu nitafanya. Mwanangu, nakukataza kitu hichi, basi unamwambia kwani wewe mimi umenizaa, wewe umenizalia pahala gani wewe mama? Hebu niache tu. Sasa hayo sio maneno mazuri ya kumjibu mzazi. Kwa kweli mzazi haitakiwi hata kumgunia, kwa sababu mzazi kapata shida sana, kakuweka katika tumbo miezi 9, akakulea kwa vizuri, akakunyonyesha miaka 2. Yaani wewe kwa hukuchangamka na kufikiria wewe kwa wema sana, kuangalia mtoto wangu ana tatizo gani. Sasa wewe unapofikia hadi kumwambia wewe mimi hukunizaa, huna hata pa kunizalia, hiyo ni laana kubwa sana, na tunatakiwa tujirekebishe, turudi. Yaani hapo utapata laana na utakuwa kila unachokifanya wewe hakiwezi kutimia malengo na ukafanikiwa kwa kujiona kama wewe umekuwa ni mtoto wa kiume. Sasa hayo naomba tuyaache vijana tunaozaliwa, tuwaheshimu wazazi wetu, baba na mama. Na vile vile wewe msichana, inafika hadi kutokana na unavyofanya mzazi wako anakuita, mwanangu njoo, huu mwenendo sio. Wewe sasa hivi umeshakuwa binti, inatakiwa utulie, ufanye mambo yako kwa vizuri, ili usubiri riziki yako na wewe ikifika upate kujenga familia yako. Haya mambo unayofanya mwanangu sio mazuri. Sasa hapo anakufahamisha mambo ya wema kabisa, lakini wewe kwa kile kiburi chako na ulichonacho unafika hadi kumjibu mzazi wako, wewe mimi si mama yangu, hata kama mimi ndezaliwa mwanzo, basi wewe ndekuwa na uwezo wa kukuzaa. Maneno gani hayo unaoniambia mimi? Mimi nitafanya ninachotaka kwa sababu hata mimi nendeweza wewe kukuzaa. Sasa kwa kweli watoto tunapokwenda sipo. Watoto tunatakiwa tuwafanyie wema sana wazazi wawili, kwa sababu wamehangaika mpaka dakika za mwisho. Kama wewe mzazi alikuwa hakutaki, hususa mama alipokuzaa, ende chukua huyu mdudu ambaye anaitwa kunguni tu akakunusisha wewe, basi pale pale wengepoteza maisha. Lakini alikulea kwa shida na akakubembeleza, kakuweka ndani ya tumbo miezi 9, akakunyonyesha miaka 2, akakufanyia utaratibu mzuri, akakusomesha, akakupitisha kila sehemu ambazo husika, ili atakapoondoka, ili na wewe uweze kufaidi matunda aliyokuachia na uendelee. Lakini hapa hapa hajaondoka bado, wewe unamkasirisha, unamwambia kama mimi nendezaliwa mwanzo, basi wewe nende kuzaa. Sasa huo si utaratibu na sio wema kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wawili wanatakiwa wanyenyekewe kabisa. Yaani pepo yako wewe na mambo yako ili yafanikiwe hapa duniani, basi wanyenyekee wazazi wawili. Na mwenye kuondokewa na wazazi wawili mpaka wakafika mbele ya haki ikawa wamefurahi, basi uhakikishe wewe umefuzu na huna tatizo lolote utakalopata hapa duniani na ahera. Kwa kweli tujitahidi sana watoto na kuwalea na kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Vinginevyo vyovyote tukifuata masuala mengine, tukafuata desturi nyingine, basi tutaharibikiwa.
tangu hapa duniani na mpaka kesho ahera mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwafanyia wema wazazi wawili imesisitizwa sana, tena imesisitizwa. Sasa na sisi tusiende kinyume katika hayo, tujitahidi na tena tujitahidi sana, kwa sababu utakapomjibu maneno yaliyokuwa hayafai mzee wako akikasirika, hata ukawa na mali ya kiasi gani, basi unaona inakutoka, unaanza kusema mimi nimerogwa, sijui nifanye nini, kila ninachofanya sicho, huyu mchawi. Lakini hapana, rudi kwa Mungu, wafanyie wema wazazi wako wawili, utasimama vizuri na kila jambo litaenda sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na halafu vile vile tuelewe sisi watoto, wakati wazazi wetu wawili wapo, chochote utachokichuma, hata uwe na nyumba 6, 7 au na mali kiasi gani, basi ile mali umeichuma tu, lakini kwa pale ni ya wazazi, mpaka watakapoondoka ndio una uhuru nayo. Mzazi anaweza kufanya chochote kwenye mali yako, kwa sababu mzazi wewe kakuzaa na ulicho nacho ana uwezo wa kukimiliki. Sasa hilo mulielewe, musiwe na viburi. Kama mmepata senti kidogo mkaanza kuwadharau wazazi, mimi kama wewe huna pa kunizalia nini, haifai wewe mtoto wa kiume kuzungumza kama hivyo. Na hata wewe mwanamke ukamwambia kama mimi ningalikuzaliwa mwanzo nende kuweza kukuzaa, hayo sio maneno, hiyo ni maneno ambayo ya kijeheli, ya kijinga. Wewe unatakiwa umnyenyekee mama na ujisifu kwa kuwa na mzee na kumfanyia vizuri, ili kwa sababu ndio ufunguo wa mafanikio yako hapa duniani na ahera, katika wazazi wawili kuwafanyia wema. Tujitahidi sana, tena tujitahidi kadri inavyoweza, yaani tusitetereke. Mzee furaha yake ni kukuona wewe unafanya vizuri na unamjali, basi pale ndio anaposhukuru, na shukurani yake mzee basi ni dua kubwa sana kwako wewe, kwa sababu katika dua ambazo hazipingiki kwa Mungu ni imamu mwadilifu, mwenye kudhulumiwa. Hao wote wakiomba dua hazipingiki. Hata mzazi kwa mtoto wake anapoomba dua, dua ile inakuwa moja kwa moja. Na ndio maana wazazi vile vile tunatakiwa tusiwajibu vibaya watoto wetu. Wewe mshenzi, sijui utakuwa hivi. Yale hayatakiwi, sio katika maneno mazuri, hiyo inapatana. Lakini wewe muombee dua, mwanangu hivi, basi mwanangu Mungu atakuondoshea hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Basi yale yote yanafanyika na dua ile inakubalika. Yaani dua iliyokuwa haina pazia kwa mtoto ni mzazi, yaani hiyo haipingiki kabisa, na Mwenyezi Mungu anaichukua na anakufanyia vile alivyotaka mzazi. Sasa kwa kweli kama kitu kama hicho kivo hivyo, ina maana wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike, kuwa na tahadhari sana inavyowezekana katika wazazi wawili, wafanyia wema sana. Hiyo ndio inavyotakiwa.